What's a day ni siku moja nzuri sana kwa sababu tumepokea taarifa nzuri sana kwa ajili ya maendeleo ya muziki wa Bongo Flava, Bongo Flava to the world. Na sasa hivi Chui ndiye ambaye ameibeba mabegani Bongo Flava kimataifa zaidi. Hilo halina ubishi. Juzi ametoka kupiga show kwenye jukwaa kuu la tuzo za MTV EMA 2021 huko nchini Hungary na kuwa msanii wa kwanza kutoka bara la Afrika kuweka rekodi hiyo ambayo haijawahi kuwekwa na msanii yeyote yule. Sasa leo kupitia Insta story yake Rayvanny ameweka wazi kwamba ameshakamilisha kolabo na msanii kutoka nchini Canada anayefahamika kwa jina la JB. Yes, we all know JB ni kifupi cha JustinBieber, ni kifupi ambacho JustinBieber amekuwa akikitumia obvious. Yes, katika kazi zake unamwitaga tu JB, JB, hata yeye mwenyewe amekuwa akitumia JB. Na of course JustinBieber anatokea nchini Canada, japokuwa muziki wake zaidi ametokea Marekani, au makazi yake ambayo anaishi mara kwa mara ni Marekani. So hii ni good news kubwa sana ambayo Rayvanny ameitoa leo kupitia Insta story yake. Hataki maneno mengi licha ya drama nyingi kuendelea mitandaoni, ikiwemo kuvujishwa kwa voice note yake akiwa na mdisi bosi wake wa WCB Rayvanny, lakini ameonekana kuja kivingine kwamba yo, mimi sipo kwenye drama tena, niko sasa hivi kushughulikia muziki wa Bongo Flava, kuufikisha sehemu ambayo wengine pia hawakuufikisha. Of course si mara ya kwanza, of course kwa msanii kutoka Tanzania kufanya kolabo kubwa kama hivi. Tumeona Diamond Platnumz amefanya kolabo na Ne-Yo, amefanya kolabo na Rick Ross, amefanya kolabo na wasanii wengi wakubwa sana duniani. Na sasa hivi Rayvanny naye anaenda kupiga hatua nyingine tena ya kimuziki kwa kufanya kolabo na JB JustinBieber. Karibu sana, hii ni E-Trending, sehemu pekee na sahihi ambayo inakupa habari zote za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. Kwa mwanafamilia wa Rick Media ni rahisi sana, kikubwa ambacho unapaswa kufanya ni kusubscribe tu kwenye YouTube channel ya Rick Media. Ukisha subscribe hakikisha una turn on notification kwa ajili ya kupata story mbalimbali za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. Unakuwa mtu wa kwanza kabisa ukisha turn on notification na kusubscribe YouTube channel ya Rick Media. Bwana Chui Rayvanny Vanny Boy, mtu mbaya kutoka Mbeya, Mbeya Boy, alianza kwa kuposti Tanzania x Canada Global Way. Umeelewa? Alianza hivyo, baadaye tena akaja akapigilia msumari mwingine, Chui x JB done. Sijui unanielewa vizuri wewe. Yani anamaanisha kwamba Chui x JB done, yani Chui na JB, afa kaka emoji za muziki na moto, akamalizia na done, yani kwamba Chui ameshamaliza jambo na JB. JB tunamfahamu sisi, msanii kutoka nchini Canada ni JustinBieber. Yes, Rayvanny anaenda kuweka rekodi nyingine baada ya Wizkid kukamilisha kolabo yake na JustinBieber. Tena JustinBieber aliomba kabisa hiyo kolabo, bana naomba hiyo kolabo. Sasa hivi ni zamu ya Chui sasa kufanya kolabo na JB JustinBieber. Hatufahamu mpaka sasa utakuwa ni wimbo mpya au Tetema imepata mileage nyingine tena ya kimataifa zaidi, kwa sababu ni miaka miwili imepita toka Tetema itoke na tumeona Maluma amevutiwa nayo na amefanya kolabo na imetoka mwaka huu. Na sasa hivi pengine inawezekana ikawa ni Tetema hii hii ambayo sisi kibongobongo tumeshaisikiliza sana ikapata tena sura nyingine ya kimataifa na JustinBieber akaamua kuweka sauti yake. Pengine amevutiwa zaidi na performance ya MTV EMA, we don't know. Pengine Rayvanny akapata shavu hilo la JustinBieber kufanya kolabo ya Tetema remix au wakafanya kazi mpya. Endelea kukaa nasi bwana Rick Media, sisi tutakujuza mengi sana kuhusiana hili. Au pia Rayvanny tunajaribu pia kumtafuta, pengine atakuwa na chochote kile cha kuzungumza kuhusiana na issue hii nzima, pamoja na drama zote mitandaoni kusambaa sana ambayo imeletwa na Harmonize ambaye jana baada ya kutoa Tanzania aliamua kuitoa ile voice note ambayo alikuwa anazungumza na Rayvanny kupitia njia ya simu, na Rayvanny alikuwa anaongea vitu vingi tofauti kuhusiana na bosi wake wa WCB Diamond Platnumz. So kama ulikuwa umepita pia na voice note hiyo, hii hapa unaweza ukaisikiliza pia kwa upande wako. Na Rayvanny hataki tena kujibu kwa kutumia maneno, sasa hivi anajibu kwa vitendo. Kolabo hiyo isubiri, inakuja. JB ni nani? Mimi JB ninayemjua ni JustinBieber. Yeah, kama unamjua JB mwingine kutoka Canada, msanii wa muziki, labda unaweza kutushushia hapa comment yako, ni msanii gani anaitwa JB anatokea Canada jamani? Yeah.
Kabisa kwamba hii situation akiangalia nje na ndani anaona kabisa kwamba sisi tuko kwenye upande wa makubwa la maadui. Ukishakuwa upande wa kubwa la maadui, ukishakuwa upande wa kubwa la maadui kwa tatizo. Yeye Bigi anaona kabisa kwamba anapigana kitu ambacho Mwenyewe alikikubali kitokee, wakati anajua kabisa wenye makosa sio yeye.
ni watu wengine, Ni watu wengine.
Ehe, ujue vita ile akina Wakariakoo sasa kina nani wale ni watu ambao walikuwa wanatuwataki wanataka kutuonea.
kabisa,
Kwa hata wananchi mtaani wanaona kabisa huyu anaonewa. Sasa watu wakishaona unaonewa, ndugu yangu, watu wanagaiana
kabisa.
Ujue wewe ukipata muda wa kuelezea raia ilikuwaje mpaka ukatoa hela hiyo, watu kibao watatukataa. Hiyo ni ukweli
kabisa.
Mimi nijitahidi, kuna baadhi ya vitu nilikuwa nalipia. Yaani ukiongea ile kama uhalisia uli. Na upande wetu sisi pia mtu akamwambia ongeeni ilivyokuwa A to Z kosa la huyo kijana.
Ni lipi?
Ama Mtanzania ambaye anaweza kaelewa alipo. Akatoka yeye hajatuambia wamefanya kolabo, wameshuti. Sisi hatujui na nani? Ricardo Banki. Aha.
Sasa Ricardo Banki.
Sasa kosa ni kosa gani hapa? Alilipwa hela? Hakulipwa hela. Yeye mfanyaje sisi hatujui. Haya, kosa lingine. Kosa lingine, yeye wenzake tumeenda na gari, naye kaja na gari lake. Wapi? Kwenye show. Sasa kama punguzia hapo usafiri maana kweli mtu anaangalia kingine, tupe kosa lake lingine. Kosa lingine, yeye anafanya vitu anaamua maamuzi mwenyewe. Imekuwaje? Punde tu punde, oh, nataka nikaperform na Burna Boy. Nani? Burna Boy. Kwa hiyo akipanda naye stejini ni kosa hiyo. Haya, hela kolabo mlilipa? Ipi? Mlilipa hela kolabo ya Burna Boy? Hatukulipa. Kwa makosa yako yote ni ya kusaidia ile ofisi hiyo hiyo tena. Ikawaje? Haya, alikosea hivyo vitu vyote. Baadaye akafanyaje? Dogo akaondoka. Hapana, eti amekuja yeye, eti anataka yaishi eti. Sisi tukasema haiwezekani. Sisi jamani, upande wetu kwa kweli, kiukweli topic hatuna. Hiyo mimi ndugu yangu naongea hiyo mbele ya safari, yani nitakuja hiyo, nitakuja kuongea mbele ya safari. Yani hiyo tutakuja kugombana, lakini nitakuja kuongea, tuongee ukweli jamani, bila kupepesa macho. Kweli anaweza akawa na miausho yake, anaweza akawa na wingi wake, ila hapa kwenye mtanange huu jamani, hapa tumenasa na unasaji wenyewe tuliuruhusu
kabisa kabisa bro, kwa sababu mimi wewe Ray, wewe unajua kiasi gani nimejitahidi kuyafanya.
Doni kaniambiaje leo? Ananiambia mwanangu, kaniambia mwanangu, huyu washikiki.